Si tulisema tunatoka Homa Bay. Roho ni huo huo na moyo ni hiyo hiyo na tutaenda namna hiyo. But what I wanted to say is tunawakaribisha hata nyinyi Homa Bay, na mheshimiwa wenu hapa ametukaribisha, tunakukaribisha Suba. Tunarudi Suba kesho, tuambie aje? Tuwasalimie. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante dada, hata sijui kwa nini unataka kurudi Suba. Tuko kwa broad based, kuna wengine hapa hawajaoa, lakini sawa, tutaongea baadaye. Mheshimiwa Fikirini Jacobs.
Asante. Waziri wa Fedha, Waziri John Mbadi, Mheshimiwa Gavana Mung'aro, Mheshimiwa Ken Chonga, MCAs, wananchi, akina baba, akina mama na vijana. Vijana power! Wamama hai! Vijana power! Wamama hai! Vijana power! Wamama hai! Asanteni sana. Mimi naitwa Fikirini Jacobs, ni PS wa State Department ya Youth Affairs na Creative Economy. Mimi nasimamia vijana na mambo ya uchumi bunifu katika Wizara ya Vijana na Michezo ambayo inasimamiwa na waziri kutoka hapa Kwale anaitwa Salim Mvurya, kwenye serikali ya awamu ya tano, serikali ya broad based ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Mimi nimekuja hapa kuambatana na Waziri John Mbadi kwa sababu kikazi yeye sasa ni tajiri wangu, ni bosi wangu. Na tumekuja na yeye hapa kwa sababu ya shughuli ambayo alipanga yeye kupitia Mheshimiwa Ken Chonga, na tukahusisha Mheshimiwa Gavana na viongozi wengine ya kusaidia wamama kuzidi kuendelea. Na mimi asitaki hata niongee maneno mingi, nataka niongee neno moja peke yake. Mimi nimekuwa nikiona watu wanaongea kuhusu mambo ya umoja wa pwani, wanasema viongozi wa pwani wakae pamoja, lakini kitu kinanishangaza, hii mambo ya viongozi na watu wa pwani wakae pamoja inaongelelewa wakati wa kura peke yake. Kama kura imekaribia, ndo viongozi wanasema tukae pamoja, tuingie chama cha pwani. Ikiwa wakati watu wamepata, kila mmoja anakula kwake. Leo hii tuko hapa kusaidia wamama hawa ambao wanataja umoja wa pwani, wako wapi leo hii? Mimi nataka niseme wapwani wako pamoja. Kile kitu wapwani wanataka ni kuwezeshwa kiuchumi, na ndiyo ndo sababu imetuleta sisi leo hapa kusaidia wamama wetu na vijana wetu mambo ya uchumi. Lakini umoja wa kisiasa ni wa kufaidisha wachache, na tulitoka huko bwana, hakuna mtu kuja kutusumbua tena hapa. Sisi tuko kwa serikali baada ya kukaa upinzani miaka mingi, na hatuna nia ya kutoka kwenye serikali sahihi. Sisi tulikaa upinzani kutoka wakati wa Mekatilili wa Menza kupitia Giriama Resistance, akakuja Ronald Ngala, akakuwa KADU wakati wa serikali ya KANU. Tumekaa upinzani miaka yote. Raila ametushika mkono kabla ya kufariki kwake, ametuingiza kwa serikali. Mimi mwenyewe nimekuwa principal secretary, mimi mtoto wa Kigiriama kutoka Bamba, kwa sababu ya heshima ya ODM, kwa sababu ya heshima ya Baba Raila Odinga, nimeingia katika serikali kupanga maneno ya vijana. Kwa mara ya kwanza tumeonyesha mlango wa serikali. Alafu hapa kuna watu wamekula, wameshiba, wamejipiga marashi kisawasawa, wanakuja kutapikia wananchi, ati wanakwambia hapana, tutoke twende tutengeneze kitu alafu tena turudi. Mimi nataka niwaambie wazazi wangu, mbali na hii nafasi ambayo niko nayo, mimi ni msomi, mimi ni msomi na nimesoma kitu inaitwa political philosophy, masters yangu. Nataka niwaambie hivi, maana ya chama cha kisiasa dunia nzima ni kuchukua uongozi wa kitaifa. Sisi tulikuwa Azimio kupitia ODM. Kuna chama cha UDA walitengeneza muungano wa Kenya Kwanza, tukaingia uwanjani tukiwa na kapteni wetu Baba, sisi tukalemewa. UDA na Kenya Kwanza ikachukua uongozi. Sasa Kenya Kwanza iko kwa uongozi. Wale ambao wako katikati ya Kenya Kwanza wengine ni hao wa Kilifi ambao walisema tutoke ODM twende kule ambako wao wako. Leo hii sijui ni nini wamekiona kule mbele, Wanasema watu wa Kilifi turudi nyuma, tutoke kwa hii serikali, tukatengeneze chama chetu, alafu turudi tena kwa meza, tuje tubishe tena mlango huu huu ambao tumetoka, tuingie tena ndani, tumuombe tena rais kama atatupatia nini. Alafu mimi niko hapo ndani tayari, nitatoka niende wapi mimi? Sisi tuko ndani ya serikali. Sisi tunamuunga mkono William Ruto kwa manufaa ya watu wetu. Na faida ya kwanza ya William Ruto kwetu sisi ni kutupa nafasi kama mimi. Ya pili ni hii ambayo mmeona Mheshimiwa Waziri amekuja na bidhaa za nyinyi wamama, mkabadilishe maisha yenu huko nyanjani. Na faida ya tatu, tuko na viongozi wengi. Tuko na Salim Mvurya waziri, tuko na Hassan Joho waziri, tuko na wengine ambao hawana shukurani, ndio maana hawaji kwenu wakajivunia kwamba ni vijana wetu na wamepata nafasi kwenye serikali. Lakini sisi tutakuja kwenu, tuko nacho tutagawanya, hatuna tutakuja hivyo hivyo, kwa sababu sisi ni watoto wenu na tunajivunia mlituzaa na tuko serikali pamoja na nyinyi. Mimi nataka nichukue nafasi hii, nataka nichukue nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu nimuite hapa Mheshimiwa Gavana Mung'aro ambaye yeye pia ndo mwenyekiti wa chama cha ODM aweze kuongea na sisi. Asanteni sana.
Haya. Haya. Hapa mpaka niende hapo, haifanye hapa. Have to go down there. Haya, Kilifi South oye! Kilifi South oye! Mbona ile inakuwa inafanya zaidi ya hii ifanye. Basi Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa John Mbadi, PS Fikirini, waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, Mheshimiwa Ken Chonga, Mheshimiwa ndugu yetu kutoka Awendo, na waheshimiwa ma MCAs wale mmesikia hapa wakitafuta network ya Kiswahili, lakini yule director ameomba apate mwalimu, ashapata mmoja amejitolea hapa kwa mwalimu. Sasa hawa madada ndio wamsema kama mnataka walimu tuulize vijana wajitolee. Basi watu wa Kilifi South, tusalimiane tena kwa hewa. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mzasindaze. Salama. Basi waziri, kwanza nikushukuru sana. Unajua watu wameongea maneno hapa mengi, wakina Mheshimiwa Ken, wakina Mheshimiwa Amina, Mheshimiwa Katana, ile hawajasema Waziri Mbadi, mbali ya kwamba yeye sasa ni waziri wa fedha, yeye ndiye alikuwa chairman wa kitaifa wa ODM, si ndio? Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kitaifa, ndio alipopewa hii nafasi ya uwaziri kwa broad based akaresign, na sasa tuko na chairman ambaye ni Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Hivyo ndio ODM iliungana na ikakuwa broad based. Lakini waziri, kwanza nikushukuru kwa sababu umechukua wakati kuja kushughulikia hii mambo ya kina mama hapa Kilifi South. Tulipokuwa na naibu wa rais kule Malindi juzi juzi, tulisema wamama wa hizi area zingine za county pia wana.